Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni huyo mimi sasa ndani ya nje ya Benjamin Mkapa, ambapo leo hii ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu. Kama ambavyo unaona nyuma yangu mashabiki tayari wanaendelea kuingia. Mvua kwa wadau wa soka, wapenda soka, haijawahi kuwa kitishio kwao kuingia ndani ya uwanja, na hii inadhihirisha leo hii. Haya ni mapenzi, haya ni mahaba kwa timu zao, kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine wanatimiza kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Benjamin Mkapa imeendelea kupendeza kwa rangi nyekundu, kijani, njano na nyeupe, nikiwa namaanisha nyekundu na nyeupe zikiwa zinawakilisha Simba Sports Club, lakini njano na kijani zikiwa zinawakilisha Yanga Sports Club. Wenyeji wa mchezo ni Simba Sports Club ambao wanakutanisha ama wanawakaribisha watani zao Yanga ambao wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na michezo sita, wakiwa na michezo saba kumradhi, huku mnyama Simba Sports Club akiwa amecheza michezo sita alama 18, Yanga akiwa amecheza michezo saba alama 18, ambapo alipoteza mchezo wake wa kwanza pale Mbarali dhidi ya Ihefu Football Club. Na hivi ndivyo ambavyo hali inaonekana kwa sasa nje tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa katika geti D. E bana Visan, twende hivi tuoneshe na PMTV kwamba kwa sasa hali ipoje hapa nje ya uwanja. Kameramani wa viwango kabisa kutoka PMTV hakikisha kwamba anakuonesha kila ambacho kinaendelea kutokea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiangalia bwana, hali ya mvua ni kama haiepukiki siku hii ya leo kwa namna ambavyo tunazungumza na wewe. Dakika 10 mvua, dakika 10 jua kidogo kwa mbali, dakika 10 mvua, dakika 10, lakini hii haijawazuia mashabiki, wadau na wafuatiliaji na wapenda soka kuja kuhakikisha kwamba wanazisapoti timu zao, na kama ambavyo unaweza kujionea kwa juu kule, mashabiki wanaendelea kumiminika kuhakikisha kwamba wanakuja kuziunga mkono timu zao siku hii ya leo ndani ya uwanja Benjamin Mkapa, kila mmoja akivutia upande wake kuhakikisha kwamba anapata zile alama tatu muhimu ambazo zitamfanya kukaa katika nafasi nzuri zaidi ya kuwania ubingwa msimu huu, huku bingwa mtetezi akiwa ni Yanga Sports Club ambaye analishikilia taji hili kwa msimu uliopita mwaka 2022 2023. Lakini ukitazama mwenyewe geti D kwa sasa ambavyo linaonekana, rangi nyekundu, njano, kijani zinatawala. Hii ni namna ambavyo unaweza kujionea kwa sasa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona mashabiki wakiendelea kumiminika. Nikukumbusha tu ni mchezo ambao pia licha ya kwamba kila mmoja anataka alama tatu, bado pia vita ya ufungaji wa magoli, nikiwa nazungumzia Stefan Aziz Ki akiwa na magoli 6, Jean Baleke naye akiwa na magoli 6. Huenda pia ni mchezo ambao kila mchezaji ambaye yupo pale katika table nzuri ya kuania kiatu ama mfungaji bora katika msimu huu wa mwaka 2023 2024 angetamani kuona anaweza kutupia kuweza kumwacha mwenzake, lakini ni mchezo ambao pia kumbuka unagusa hisia za mashabiki, huku mara ya mwisho kukutana katika NBC wananchi walipoteza kwa idadi ya magoli 2-0. Kibu Dennis ambaye leo hii pia ni mgeni rasmi katika mchezo huu kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba Kibu Dennis, Kibu D wenyewe akimpa jina la mkandaji, ndio mgeni rasmi katika mchezo huu ambao leo hii wananchi wanakwambia hawatakubali tena kupoteza mbele ya mtani, ukiangalisha kwamba ni mchezo ambao wao wanautazama kama mchezo wa kurudisha morali katika kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi nzuri zaidi ya kuwania ubingwa na kutetea taji lao la NBC kwa mwaka 2023 2024. Langu jina ni Mr. PR Presenter Muhsin Kimonje na hii ni PMTV. Nyuma ya kamera ni Visa. Endelea kuwa nasi kwa update mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook @PMTV Tanzania.
Crazy Rocket now available on PMBet.